Amemwandikia Jaji Mkuu Martha Koome kuunda jopo maalum la majaji kusikiliza kesi yake inayolenga kusimamisha kubanduliwa kwake mamlakani na bunge la seneti. Hii ni baada ya mahakama ya juu kuwasilisha kesi hiyo kwa jaji mkuu ikisema kwamba masuala yaliyoibuliwa na Gachagua, ikiwemo jinsi alivyobanduliwa na bunge la kitaifa pamoja na shughuli ya kukusanya maoni ya Wakenya, inaibua masuala mazito ya kikatiba. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Uamuzi wa mahakama kuu siku ya Ijumaa kuwasilisha tetesi za naibu rais Rigathi Gachagua kwa jaji mkuu Martha Koome ili aunde jopo maalum la majaji ni hatua muhimu kwa naibu rais katika juhudi za kusimamisha kesi dhidi yake kubanduliwa mamlakani.
Considering the immense public interest that this matter has generated, and being the first of its kind in Kenya where the Deputy President of the Republic is being removed by process of impeachment, it is my considered opinion this matter deserves the input of a bench so as to pronounce itself on the process that is constitutionally compliant to serve as a benchmark for future undertakings of this nature.
Mawakili wa Gachagua katika barua iliyoandikwa na wakili Swanyo Ogeto wakimtaka Koome kuunda jopo hilo la majaji kabla ya vikao vya bunge la seneti siku ya Jumatano na Alhamisi wiki ijayo.
It is necessary for this citizenry of this country to know whether the current state of law allows adequate opportunity to participate meaningfully in the process of removal of their deputy president. The question whether the current parliament is properly constituted and thus incapable of carrying out the impeachment process in the light of Supreme Court Advisory Opinion number 2 of 2012 was also highlighted.
Na rais hapa, watu hapa Mlima Kenya walikuchagua wewe.
Naibu rais ameiomba mahakama kuamuru bunge kusitisha shughuli ya kumtimua mamlakani, wakitoa tetesi kuwa naibu rais hakupewa muda wa kutosha kujitetea kulingana na kanuni za bunge na kwamba shughuli ya kukusanya maoni ya Wakenya haikufanyika kikamilifu. Wakili wa Gachagua Paul Muite vilevile katika malalamishi yake kwa koti akiibua tetesi kama bunge linaweza kumwondoa naibu rais Rigathi Gachagua aliyechaguliwa pamoja na Rais William Ruto.
It is not a question of a majority in the National Assembly for whatever reason saying we have no confidence in so and so. The fact that you may have the numbers does not entitle you to impeachment. There has to be proof of gross violation.
Kulingana na ratiba katika bunge la seneti, maseneta watapiga kura saa 2:30 siku ya Alhamisi usiku iwapo watamtimua Gachagua au la, baada ya kusikiliza pande zote. Apollo Kamau, TV47.